Leo Hamisa kuna kitu ambacho amekiposti moja kwa moja kupitia Instagram, na watu wengi wanasema kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Hamisa pamoja na familia ya Diamond Platnumz, na jambo hili inaonekana kabisa kwamba sio zuri na Hamisa ameligundua. Unajua, watu wengi walisema kwamba Hamisa itabidi amfiche mpenzi wake kwa sababu kuna jicho la husda ambalo linamtazama mpenzi wa Hamisa Mobetto, na sio kila mtu ambaye anapenda kile kitu ambacho mpenzi wa Hamisa anamfanyia Hamisa Mobetto, kwa sababu mwaka huu tu kuna vitu mbalimbali ambavyo mpenzi wa Hamisa amemfanyia Hamisa Mobetto, amemnunulia gari na vitu kama hivyo. Amekuja Tanzania hapa tumemuona, na watu wengi sana wa Tanzania inaonekana kama wanampenda sana mpenzi wa Hamisa Mobetto. Hivyo kuna watu ambao hawapendi kuona kwamba Hamisa ana enjoy na kuona kwamba Hamisa anafurahia. Na leo hii moja kwa moja Hamisa ameweza kufunguka jambo ambalo tunahisi labda pengine familia ya Diamond Platnumz haipendi kuona kwamba Hamisa anaendelea kufurahi na anaendelea kuenjoy yeye pamoja na mpenzi wake. Moja kwa moja kupitia Instagram, Hamisa Mobetto ameandika maneno yafuatayo. Amesema, Mwenyezi Mungu ninakuomba uweze ukanilindia nafsi ambayo inanipenda. Hapa moja kwa moja kwamba Hamisa anamuomba Mwenyezi Mungu aweze akamlindia na aweze akamtetea mpenzi wake huyo ambaye anaitwa Kevin kwa kila jambo ambalo analifanya na aweze kuwa na afya njema na vitu kama hivyo. Hilo ndio ombi la Hamisa Mobetto kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu pengine anajua kabisa kwamba asipoombewa kuna vitu ambavyo pengine Kevin anaweza akakutana navyo na vitu kama hivyo, kwa sababu hadi sasa hivi ni wazi kabisa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Hamisa Mobetto anahisi labda pengine familia ya Diamond Platnumz inaweza ikamloga au ikamfanyia ubaya wowote Kevin. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanalihisi baada tu ya Hamisa Mobetto kuongea maneno haya moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Na sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja Hamisa Mobetto yupo na Kevin, lakini mwaka huu mwezi wa 8 hapa ndipo ambapo Hamisa aliamua kumuonesha mpenzi wake hadharani kabisa. Na baada tu ya kuoneshwa, basi watu wengi wanasema Hamisa itabidi hapa aweze kumuombea mpenzi wake kweli kweli, kwa sababu jicho la husda lipo sehemu yoyote ile ambayo Hamisa Mobetto anaenda, na watu wengi wanasema hapa jicho hili la husda haswa linaweza kutoka kwa familia ya Diamond Platnumz. Unajua Hamisa Mobetto na familia ya Diamond Platnumz hawajawa katika maelewano mazuri kuanzia mwaka ya 2018 hivi au 2019, na kumekuwa kuna uadui mkubwa sana kati ya Hamisa Mobetto pamoja na familia ya msanii Diamond Platnumz. Sasa leo hii familia ya Diamond Platnumz ikimwona kwamba Hamisa ana enjoy na Hamisa amepata mwanaume ambaye anampenda na vitu kama hivyo, moja kwa moja familia hii haiwezi kabisa kupenda kile kitu ambacho kinaonekana kwa Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wake. Ndio maana watu wengi wanasema Hamisa hadi ameongea maombi haya, ujue kabisa anajua kwamba familia hii inampa jicho la husda sana yeye pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Kevin. Basi hapa chini kuna baadhi ya comments ambazo watu wengi wanasema Hamisa alikosea sana pale ambapo aliweza kumwachia mpenzi wake hadharani. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa alikosea sana na ni mistake ambayo Hamisa itabidi next time asifanye tena, kwa sababu namna ambavyo anamuonyesha mpenzi wake ndio namna ambavyo watu wengi wanazidi kupata lile jicho la wivu na kujifikiria hata kumroga huyu mwanaume wa Hamisa Mobetto. Unajua alipomtangaza tu kuna inbox, I mean kuna SMS mbalimbali ambazo mpenzi wa Hamisa Mobetto alianza kuzipokea kutoka kwa Tanzania, wakataka kuwa naye na vitu kama hivyo. Hii yote inaashiria kabisa kwamba si familia ya Diamond Platnumz peke yake ambaye inamuonea wivu Hamisa, lakini pia hata mashabiki pamoja na watu mbalimbali ambao wanamfuatilia Hamisa. Kuna baadhi ya watu hawa ambao wanamuonea Hamisa Mobetto wivu. Asante sana, nikushukuru. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Asante sana.